Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam iliyoketi hapa katika mahakama ya Kisutu leo Februari 26, 2025 imemhukumu kunyongwa hadi kufa mfanyabiashara Hamis Luwonga mwenye umri wa miaka 38 kwa kosa la kumuua mkewe na kumchoma moto kwa kutumia magunia mawili ya mkaa. Nje ya mahakama baada ya hukumu, anazungumza baba mdogo wa Naomi Marijani akielezea jinsi ambavyo wameipokea hukumu, lakini pia anatuelezea binti yao alikuwa ni mtu wa aina gani.
Tumeridhika na hukumu iliyotolewa na ndio tulikuwa tunategemea, na yote yaliyokuwa kama alivyoeleza jaji, maelezo yale ya Meshaki yalikuwa ndio hayo hayo aliyoyafanya. Kwa hiyo tu ni baada ya kufika gerezani ndio akapata walimu wengine, lakini jinsi alivyoeleza kwenye kituo cha kati kanda maalum ndio hayo hayo sisi tunaamini ni ya ukweli.
Naona mzungumziaje marehemu?
Alikuwa ni mjasiriamali, mchakarikaji, na tatizo kubwa ni tofauti ya lifestyle. Yani yule Meshaki alitaka yule awe kama mama tu wa kukaa nyumbani na kuletewa mahitaji, ndio tatizo lao kubwa. Hakutaka yule ajishughulisha. Sasa ni mtu amesoma na diploma zake, lazima aajiriwe na afanye mambo yake ya ujasiriamali. Sasa tulivyomwezesha yule Naomi afanye biashara, ikawa ni kero kwa mume wake. Hakutaka yule awe mjasiriamali.
Mshawahi kupokea malalamiko yoyote kabla ya tukio kutokea kama walikuwa kuna mzozano ndani ya ndoa yao?
Tulipokea na tujaribu kusuluhisha, lakini huwezi kuelewa akili ya mtu, uelewa wa mtu.
Upande wa mashtaka, moja ya vitu alikuwa anasisitiza ni kwamba labda mtamzika tena upya Naomi. Je, hili mnalifikiria?
Tunategemea kuzika kwa sababu hatukuwa na, kutokana na nature ya mauaji hamna mwili. Kwa hiyo hayo mabaki ambayo mwenyewe alipeleka akazika shambani, tunachukua tunazika tena rasmi. Hatuwezi kumrudishia kwa sababu aliamua kupandia migomba.
Kwa upande wa Hamis Luoga, familia yake, huku ni vilio na majonzi vimetawala.
Renatus,
Na mmeipokeaje hukumu hii ambayo imesomwa? Au nini hatua ipi mnaendelea kufanya?
sina lolote la kuongea, ni maumivu tu.
Je, mna mpango kwenda kukata rufaa? Mna mpango kukata rufaa kuhusiana na
Niache kwanza, sina la kuongea kwanza, moyo wangu.
tumpate?